Kwanza kabisa nianze kwa kujitambulisha. Naitwa Mchungaji Wilson Ambilikile, nimetokea jijini Arusha. Nimekuja hapa kwa ajili ya kuleta neno la Mungu, kuelimisha jamii madhara mbalimbali ya dhambi kama vile ulevi, mambo ya uvutaji bangi, lakini na moja kubwa zaidi ambalo kwa sasa hivi limetanda kila mahali, linazungumziwa kila mahali, tunaona kwenye mitandao mambo yanayoendelea, madhara ya ushoga na hatari inaweza kutupata kutokana na kuendekeza dhambi hii ya ushoga. Kwamba dhambi hii ya ushoga haiwezi kutuacha salama, kwa sababu tunaona katika historia kwamba watu walioruhusu jambo hili kuendelea katika vizazi vilivyotangulia, nini kilichotokea? Tunaweza kupata madhara ambaye anaweza kutupata sisi, kuwapata watoto wetu na kuipata nchi yetu na taifa letu likaingia katika majanga mabaya sana. Mambo ya Walawi sura 18 mstari wa 22 inasema, usilale na mwanamume mfano wa kulala na mwanamke, ni machukizo. Usilale na mwanamume mfano wa kulala na mwanamke. Kwa hiyo haya ni machukizo kwa Mungu. Lakini si hivyo tu, kitabu cha Warumi pia, Warumi sura ya kwanza na chenyewe kinaeleza kuhusiana na madhara ama kuhusiana na dhambi hii, dhambi ya ushoga. Dhambi ya ushoga ilileta matokeo mabaya sana katika ulimwengu. Warumi sura ya kwanza mstari wa 24 anasema, kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao, waufuate uchafu hata wakavunjiana heshima miili yao. Kwa maana waliibadili kweli ya Mungu kuwa uongo, wakakisujudia kiumbe na kukiabudu badala ya Mungu aliyehimidiwa milele. Amina. Hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili. Wanaume nao vivyo hivyo waliyaacha matumizi ya mke ya asili, wakawakiana tamaa wanaume wakiyatenda yasiyowapasa, wakapata nafsini mwao malipo ya upotevu wao yaliyo haki yao. Kwa hiyo tunaona kabisa, kwanza kabisa madhara yanayotokea. Kwa mfano tunakumbuka Sodoma na Gomora, kilichotokea, walikuwa na dhambi hii, na ndio maana hii dhambi ya ushoga huwa ina jina inaitwa dhambi ya Sodoma na Gomora. Waliendekeza mambo ya ushoga. Kilichofuata, Mungu alileta adhabu juu ya wale watu. Na isitoshe ni kitu ambacho hakikubaliki hata tukiangalia tu desturi zetu za Kitanzania, makabila yote ya Tanzania, hakuna mtu aliye na desturi hiyo. Ukiangalia pia hata Biblia inatuonyesha kwamba hata wanyama hawawezi kufanya kitu kama hicho. Lakini sisi binadamu tunapofika mahali tunakengeuka kuacha maadili tu ya kawaida ya Kitanzania, ya makabila yote tulionayo Tanzania. Sijawahi kusikia popote ambapo mwanaume kwa mwanaume wanaoana. Sasa haya mambo tuyaache huko yanakotokea kama yanakubalika, lakini haikubaliki kwa mujibu wa neno la Mungu. Na mara zote ambapo tunafika mahali tukimchukiza Mungu, madhara yanaweza kutupata ni kwamba, hebu fikiri msikilizaji, kwa mfano wanaume kwa mwanaume wakioana, hivi hapo kuna mtoto anaweza kupatikana? Hapa nimesoma anasema wanawake wakawakiana tamaa, wanawake kwa wanawake. Tunaona haya mambo. Juzi juzi nilipita mahali fulani nikamwona binti anasema, mimi kabisa katika maisha yangu sikuwahi kuwa na hisia juu ya mwanaume, lakini nina hisia juu ya wanawake, na Biblia inataja hiyo dhambi. Kwa hiyo tunaweza tukashangaa mambo yanabadilika, mvua zinaanza kuwa hazinyeshi, tunaanza kupata hali za ukame kwa sababu vitu hivi vinamchukiza Mungu. Sasa hapa tuliposoma Mungu anasema akawaacha. Mungu aliwaacha hawa watu, akawaacha kabisa, akaenda kuwaacha watu. Unajua kuna mtu ambaye kuacha maana yake ni kwamba mtu unamwambia acha kitu fulani, hataki kuacha, au mtoto unamuonya acha jambo fulani, haachi. Acha, baadaye unasema nimekuacha. Kile kitendo cha kukuacha sasa kwamba nenda unavyotaka, lakini maana yake kuna madhara. Anaacha sasa kushughulika na wewe, aidha anaandaa adhabu kwa ajili yako. Kwa hiyo msikilizaji wangu, nataka kusema hivi, tusiendekeze mambo haya.
Haya mambo yataleta athari kwa nchi yetu. Tunaweza tukapigwa na Mungu alafu kizazi kitakoma. Uzao utaendeleaje? Mungu alishasema zaeni mkaongezeke. Hivi lini, tangu lini mwanamke kwa mwanamke wakakutana wakazaa mtoto? Tangu lini mwanaume kwa mwanaume wakakutana wakazaa mtoto? Manake tunashindana na kusudi la Mungu, hata kama ni haki za kibinadamu, lakini nasema hivi, kuna haki iliyo kuu. Nafikiri haki ya Mungu aliyetuumba wanadamu, hiyo ni ya kuzingatiwa zaidi kuliko matakwa yetu sisi wanadamu. Kwa sababu naamini Mungu aliyetuumba ametuwekea maongozi. Tukifuata maelekezo ya neno la Mungu linavyotuambia, naamini tutakaa kwenye dunia ambayo iko salama. Uzao utaendelea vizuri, halafu nchi itajaa neema, lakini hasira Mungu inaweza ikawaka juu yetu. Hebu kumbuka kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya ngapi, ya 5, inasema wanadamu walipoongezeka wakaanza kufikiri mawazo mabaya, kwa sababu kila siku mtu sijui kwa nini anawaza kitu kibaya, na huwa anashindwa kuelewa kwa nini wanadamu kitu ambacho wameonywa. Kwa mfano serikali yetu imesema msitumie bangi, lakini watu ndo wanapambana kuitafuta bangi. Hivyo hivyo na neno la Mungu limezuia matumizi haya ya ushoga, kati ya kitu ambacho tunatakiwa kumuomba Mungu tuungane dini zote, madhehebu yote, hata watu wasio na dhehebu, lakini hili jambo halikubaliki. Maanake wazee wetu wakiondoka, wakifa, watakosa mwendelezo wa kizazi. Kizazi kitaendeleje? Kwa hili jambo ni la kupingwa kwa nguvu zetu zote, halikubaliki. Na sisi kama watumishi wa Mungu ambao Mungu ametuweka katika zamu kwa wakati huu katika nchi yetu ya Tanzania, hatutakubaliana hata kidogo. Tutamlilia Mungu. Lakini pia ndio maana tumetoka tulikotoka, tuko hapa kwa ajili ya kuelimisha jamii, watubu na waache hii dhambi. Mimi kama mtumishi wa Mungu na kwa mujibu wa maneno ya Mungu, ninashauri jamii, ninashauri nchi yetu, na ninashauri watumishi wa Mungu tuungane mkono kusema ushoga hapana, inatosha. Tusije tukasababisha madhara mabaya kwa ajili ya taifa letu na majanga mabaya, ukosefu wa mvua, aidha mafuriko. Tunasikia kwa wenzetu huko ambao wamekubaliana na haya mambo, mambo mabaya yanatokea kwao. Na ni lazima tujue kwamba yuko Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, anayehakikisha kila kitu anataka kiende kama alivyokiumba. Ninashukuru sana, na mimi umenisikiliza na umenielewa. Mungu akubariki sana. Asante kwa kunisikiliza.